Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, habari yako mtazamaji wa PMTV, karibu tuendelee kuzungumza leo ya kimichezo. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera, lakini kuambia kwamba PMBet wanaendelea kukuambia kwamba mchongo utabaki ndani ya nyota 149 nyota 23 alama reli, ama kwa kwamba unatumia simu janja, nenda sasa ndani ya www.pmbet.co.tz. Wao wanakuambia bashiri, cheza michezo ya kasino ili uweze kuiona thamani ya pesa yako. Shinda magari, shinda pesa juu ya pesa. Leo nipo na mwanasheria lakini pia ni wakili Kasim Ititi. Tunazungumza mengi zaidi. Unajua lazima katika maisha ya kawaida sheria siku zote inafata mkondo wake. Tunataka tuyazungumzia ile ambayo yanaendelea, lakini tutajikita zaidi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tutajikita katika masuala mazima ya kimichezo, na tunafahamu safari hii kuna mvutano baina ya klabu ya soka Young Africa na bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira Tanzania kuhusiana na mchezo wao wa dabi ya Kariakoo, ambapo wao walisema wamepeleka mahakama ya usuluhishaji wa masuala ya michezo CAS kwa ajili ya kusikilizwa vizuri dabi itakuwa ya namna gani kwa upande wao. Ilojili jana, tunataka tusikilize kisheria imekaaje, pengine kama mwanasheria Kasimu ametazamaje. Karibu tumsikilize hapa kwa yale yote ambayo tutaenda kuyazungumza. Mr. Kasimu, kwema?
Kwema kabisa, sasa uzima upo kabisa.
Uzima upo? Na siku nyingi.
Nzuri.
Vijana tulikukumbuka sana.
Na mimi nimewakumbuka maana PMTV ni nyumbani.
Lakini kila kitu tukafikiri utakuja pale hata kututembelea.
Nadhani bado nina muda, nitakuja nitawatembelea. Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Sawa, nataka tulizungumzie hili jambo. Nadhani hata wewe pia umelitazama, linaendelea kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kesi ambayo Young Africa wao walipeleka pale CAS, mahakama ya usuluhishaji wa mambo ya kimichezo. Lakini jana taarifa yao imetoka ya kwamba mashtaka wameyatupilia mbali na wamerudisha tena katika bodi ya shirikisho la mpira wa Tanzania. Kwako wewe kwanza, mwanzo kabisa wa kesi ile, je, Young Africa mtazamo wako, walikuwa sahihi kutoka hapa na kupeleka kesi CAS?
Kwa mtazamo wangu, Young Africans hawakuwa sahihi kwenda CAS.
Hawakuwa sahihi.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi naamini kwamba hakukuwa na maamuzi ambayo yalikuwa yamefanywa na bodi ya ligi kiasi cha kukatiwa rufaa. Hiyo ni moja. Lakini pia hata tukiashumu kwamba kulikuwa na maamuzi ambayo yalitolewa na bodi ya ligi na Yanga walikuwa hawafurahishwi nayo, kwamba walikuwa hawakubaliani nayo. Kwa hiyo walichokuwa wanatakiwa kufanya kabla ya kwenda CAS, walitakiwa kukata rufaa kwa kamati ya rufaa ya TFF. Kwa hiyo baada ya kuwa hawajaridhika na maamuzi ya kamati ya rufaa ya TFF, hapo ndo wangeweza kufikiria sasa kwenda CAS, kwa sababu wangekuwa wameweza kutumia vyombo vya maamuzi vilivyopo ndani ya shirikisho vyote, na ikiwa bado hawajaridhika, hapo hatua inayofuata ilikuwa ni CAS. Kwa hiyo wameenda CAS ikiwa bado kuna nafuu ambazo zinaweza zikapatikana ndani ya shirikisho au nchini Tanzania.
Inakuwaje kwa upande wa mshtaki anapopeleka kesi yake labda mara ya kwanza, ya pili, majibu yanavyotoka kutoka kwa mamlaka husika, hajaridhika na majibu ambayo yametolewa, haruhusiwi kwenda hatua ya mbele hata kama hatua ya mwanzo kabisa hawakufanya aridhike na majibu ambayo yametoka. Kwa mfano TFF yeye kama kwenda CAS.
Haiwezekani kwa sababu hivi vitu vinaenda kwa hatua. Kwa maana ya kwamba ikishatoka kwa bodi ya ligi, kwa katika ndani ya mfumo wa shirikisho, kanuni zinaelekeza kwamba kwa mtu ambaye hajaridhika aende kwa kamati ya rufaa ya TFF. Kwa hiyo kwenda CAS ni wazi kwamba wamekuwa wameruka hatua moja mbele na kuiacha kamati ya TFF ambaye ndio yenye mamlaka ya kusikiliza rufaa zinazotoka bodi ya ligi. Kwa hiyo ukiwa unaenda CAS, manake tafsiri yake ni kwamba umeweza kutumia fursa zote zilizopo katika shirikisho, lakini bado hujafurahishwa. Hapo sasa kinachokuwa kinabakia unaenda CAS. Lakini haiwezekani kwamba wewe bado una fursa lakini unaenda moja kwa moja CAS. Hiyo ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu Kicho kitendo kinainyima CAS uhalali wa kusikiliza rufaa yako au malalamiko yako, kwa sababu kuna step ambayo umeiruka. Kwa hiyo CAS wao wanaanzia pale katika ngazi ya mwisho kabisa ya shirikisho ambapo huyo mlalamikaji anatoka. Lakini kama ikiwa hajapitia kwa ngazi ya mwisho ya maamuzi ndani ya shirikisho ambapo mlalamikaji anatoka, CAS hawezi kuwa na uhalali, hawezi kuwa na mamlaka ya kusikiliza hilo shauri, na ndicho ambacho kimetokea katika ile shauri la Yanga dhidi ya TFF pamoja na bodi ya ligi.
Lakini kwa upande wako Mr. Kasim, wewe hili malalamiko ya Young Africa unavyoyasikiliza na kuyatazama, unaelewa vipi kwa upande wao? Pengine haki ipo wapi kwa upande wao na kipi ambacho wamekosea katika hii kesi?
Kitu cha kwanza walichokosea ni kwamba kutokutumia fursa zinazopatikana ndani ya shirikisho la mpira. Hiyo ni kwa maana ya mchakato, kwa maana ya procedures. Lakini pia nafuu ambazo walikuwa wanaziomba kwa maana ya substantive rights, zile haki wanazoziomba. Kwangu mimi naona, kwa mtazamo wangu naona haziko sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanataka kupewa pointi za mezani. Sasa ili uweze kupewa pointi za mezani, hata ukisoma hizo kanuni za CAF, ukisoma za FIFA, ni wakati gani timu itapewa pointi za mezani? Ni pale ambapo timu imetokea uwanjani, waamuzi wote wapo, na zikipita dakika nadhani kama dakika 15 waamuzi watarekodi, ndio kanuni zinavyosema, ndipo ambapo wataweza kutoa magoli matatu pamoja na pointi 3. Sasa ukiangalia katika mazingira kama haya, mazingira yaliyopo hapa, bodi ya ligi ndiyo chombo chenye mamlaka ya kuendesha ligi, walikuwa wameahirisha mechi. Kwa hivyo maandalizi ya mechi hayakuwepo, na officials ambao wanapaswa sasa kurekodi na kutoa hizo pointi hawakuwepo. Kwa katika mazingira kama hayo, unawezaje kupata pointi 3 na ile timu nyingine ambayo haikuwepo kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu mechi ilikuwa imeahirishwa. Kwa hiyo huwezi ukapewa pointi 3 kutoka kwa timu ambayo kwenye mchezo ambao ulikuwa umeahirishwa na mamlaka husika. Kwa hapo ni changamoto nyingine ukiachilia na procedures ambazo hazikufuatwa.
Kwa hiyo kwa imani ya Young Africa kupata pointi za mezani, unavyotazama kuna ugumu mkubwa.
Yes, kuna ugumu mkubwa kwa sababu moja ni kwamba FIFA wenyewe wana discourage ushindi wa mezani. Utakumbuka kuna mwaka wa 2017-18 Simba walitakiwa kupata ushindi wa mezani baada ya Kagera kumchezesha Mohamed Faki aliyekuwa na kadi tatu za njano. Pointi 3 zilitolewa, Simba akapewa, lakini baadaye zilikaja zikarudishwa kwa Kagera. Kwa nini? Kwa sababu FIFA wana discourage ushindi wa mezani. Kwa ni kitu ambacho kupata pointi 3 kukiwa na sababu unaweza ukapewa, lakini kwa mazingira ambayo mechi iliahirishwa na mamlaka na chombo chenye mamlaka ya kupanga na kuendesha kupanga michezo, kuendesha ligi, ni mazingira magumu sana.
Kwa upande wako ukiwa kama mwanasheria na unafahamu haki na sheria haswa kwenye masuala mazima ya kimichezo haya, kwa situation iliyotokea kati ya Yanga na Simba, kila mtu akatoa malalamiko yake kwa upande wake, maamuzi kwa upande wako sahihi ya kufuata ambayo pengine unavyotazama kesi ya mshtaki pamoja na mshtakiwa, kipi kifanyike labda kwa shirikisho la soka la pamoja na bodi ya ligi?
Kwa hapa ilipofikia, kwanza Yanga, turudi kwa Yanga. Yanga wao kama wana haki zote za kuchukua hatua, kwa sababu vyombo vya sheria vipo ili vifuatwe, ili watu wapate nafuu zao pale ambapo wanahisi kwamba haki zao zimekiukwa. Kwa hiyo baada ya kuwa ili shauri lao limeondolewa kutoka CAS, kinachofuata sasa hivi Yanga kama bado wanahitaji kuendelea, watakata rufaa, kuzingatia ule muda wa kukata rufaa kama bado wako ndani ya muda kwa kamati ya TFF, ya kamati ya rufaa ya TFF, na wasiporidhika na majibu ya kamati ya rufaa ya TFF, wanarudi tena CAS.
Huo ndo mfumo ambao Yanga wanaweza wakatumia ili kuweza kupata haki zao hizo ambazo wanaamini kwamba wanazo. Lakini kwa upande mwingine, kwa sasa hivi baada ya hili shauri kuondolewa, maana yake ni nini kwa upande wa bodi ya ligi? Bodi ya ligi wako huru sasa kuendelea na ratiba ya ligi, kwa sababu Yanga pamoja na mambo mengine waliweka zuio la bodi ya ligi kutokupanga ratiba ya mchezo namba 184 mpaka shauri la msingi litakapokuwa limesikilizwa. Sasa shauri la msingi limesikilizwa na limeondolewa kwa kuwa CAS haina mamlaka. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hili katika record is good as it has never been before the CAS. Yani ni kama halijawahi kuwepo kwa sababu lilikuwa halijakamilika, ni incompetent. Kwa hapa sasa hivi kwa sababu bodi ya ligi walikuwa wanaamini kwamba wao walikuwa na sababu za msingi za kuahirisha ile mechi, na kinachofuata ni nini? Ni kupangia tarehe nyingine. Kwa kitu pekee ambacho kitaizuia bodi ya ligi kuendelea na ratiba zake kama kawaida, endapo Yanga watafuata taratibu zilizopo kwa mujibu wa sheria za kukata rufaa mbele ya kamati ya rufaa ya TFF na kuomba zuio tena kwamba bodi ya ligi isiendelee mpaka rufaa yao itakapokuwa imesikilizwa na kamati ya rufaa ya TFF. Hiyo hapa ilipofikia, hii ndo nafasi kisheria.
Lakini hapo hapo Mr. Kasimu, kumekuwa na mwingiliano wa uelewa. Wengine wameelewa kwamba kesi imerudishwa kwanza shirikisho la mpira pamoja na bodi ya ligi, lakini wengine wameelewa kwamba kesi imetupiliwa mbali na CAS kutokana haijakamilika kama ambavyo umenielezea wewe. Tuliweke sawa hili kwa namna ambavyo ulivyoipitia taarifa na ulivyoielewa.
Ukisoma pale anakuambia terminated and removed, kwamba terminated ni kitu ambacho kimeondolewa, yani kimesitishwa na kuondolewa, kwa maana ya kwamba kwenye listi ya kesi za CAS Yes, haipo.
Haipo.
Kwa maana kwa nini? Kwamba katika mahakama, yani katika hali ya kawaida inapokuwa mahakama inapokuwa haina chombo cha maamuzi, kinapokuwa hakina mamlaka ya kusikiliza hilo jambo, ni kwamba hilo jambo litaondolewa. Kwa Kiingereza kirahisi ambapo lina be strike out. Kwa hiyo hapo ni kwamba limeondolewa na sio kurudishwa. Kurudishwa katika mfumo wa kimahakama una remit katika chombo kingine cha chini. Kwa hiyo sasa hapa ni kwamba sio imerudishwa.
Imeondolewa kabisa.
Yaani kuna vitu viwili. Kuna mgogoro kurudishwa katika mamlaka fulani na watu kurudishwa kwenda kuanza upya. Sasa hapa mgogoro haujarudishwa TFF au bodi ya ligi. Ni kwamba mgogoro umeondolewa. Kwa Kiswahili ambacho si rasmi, kwa sababu kutupiliwa kuna kuondoshwa na kutupiliwa, yani kuna maneno matatu: kurudishwa, kuondoshwa na kutupiliwa mbali.
Kuondoshwa.
Yani kitu kinapokuwa kimetupiliwa mbali, maanake unakuwa huna nafasi tena ya kukirudisha katika mamlaka ile ile. Lakini hapa sasa hivi Yanga wakifuata taratibu bado wana nafuu ya kuja kurudi tena CAS baada ya kuwa kama watashindwa kwa kamati ya rufaa ya TFF kama hawatoridhika.
Kama hawatoridhika.
Kwa hiyo hapa ni kwamba mgogoro umeondoshwa kwa kukosa sifa. Kwa ili manake ukiwa umerudishwa hauendi kuanza taratibu zingine, manake unaenda moja kwa moja kwenye hicho chombo kwa ile ile transaction ya mwanzo. Lakini ukiwa umeondoshwa unaenda kuanza upya. Yaani unahesabika kwamba ni kana kwamba hakujawahi kuwa na mgogoro huo, hakujawahi kuwa na hilo shauri mbele ya mamlaka.
Okay. Kwa hiyo waliluka hatua.
Waliruka hatua, kwa wanapaswa kwenda kuanza upya. Na assuming kwamba labda unatakiwa kukata rufaa kwa kamati ya TFF ndani ya siku 60 au ndani ya siku 30. Kwa hiyo wakirudi sasa hivi hapa kama wako nje ya muda, watatakiwa waombe kuongezewa muda. Kwa huwezi kusema kwamba imerudishwa. Ikiwa kitu kimerudishwa, maanake kinaenda kuendelea pale lipo ishia. Kwa na kwenye kurudishwa tunasema una remit back kwenye mamlaka fulani.
Lakini Mr. Kassim, wewe unahisi labda kamati ya sheria ya Young Africa hawakuwaza hayo yote wakaona ni jambo sahihi kupeleka kesi CAS, pengine walishapitia hayo?
Sasa siwezi nikawasemea, lakini kwa mtazamo nafikiri wao walikuwa wanajua wanachokifanya, kwa sababu ndani ya lile jopo la mawakili kuna watu ambao ninawaheshimu sana na ni masenior counsel. Kwa hiyo Toka mwanzo mimi nilivyoona hivyo nilijua kabisa ni jambo ambalo haliwezekani kwa jinsi ilivyo.
Walivyopeleka kesi kule.
Walivyopeleka nilikuwa najua kabisa ni jambo ambalo haliwezekani. Yes.
Kwa watu wanalaumu sana, pengine wanasheria wa Young Africa hawakufikiria hili mara mbili mbili na kwa ukubwa zaidi.
Kwa sababu ukiangalia ni kwamba katika mfumo wa sheria ni lazima ufuate sheria inasema nini, kwamba hauwezi ukaruka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa utarudishwa tu, ukiruka utarudishwa. Kwa ni matokeo yake haya ambacho kimetokea. Na wao wanajua, kwa mfano kwenye kesi ya Bernard Morrison wanajua kwamba hii sio kesi ya kwanza ya wao kwenda kasi na nini, vitu kama hivyo.
Sawa, mimi nataka tumalize na hili. Unaona asilimia ngapi za Simba pengine kuondoka na ushindi kwa namna ambavyo malalamiko yao wanavyoyaweka wazi?
Sijakuelewa Simba.
Ya, Simba wao wanasimama ya kwamba hawakufanyiwa haki na sheria. Tunajua kanuni ya kwa namna kesi yao walivyoipeleka, ni pengine ni adhabu kwa bodi ya ligi pamoja na TFF kutoa kwa mtu ambaye alimkosea kwa situation kama ya Simba, lakini wao.
Okay, sawa sawa, asante. Kwa Simba yeye kwa namna yani kwa namna yoyote ile ni kwamba hahusiki. Kwa nini Simba aliunganishwa na, kabla sijakuja kuzungumzia Simba, kwa nini Simba aliunganishwa kwenye hii kesi? Haya malalamiko ya Yanga aliunganishwa kwa sababu Yanga walikuwa wanadai pointi 3 kutoka kwa Simba. Kwa hiyo zikiwa pointi 3 zimechukuliwa, kwa mfano CAS ingetoa pointi 3, maanake Simba angeathirika na angekuwa hajasikilizwa. Kwa hiyo walimuunganisha ili ikitokea pointi 3 zikachukuliwa kutoka kwa Simba, awe na yeye amepata nafuu ya kusikilizwa. Lakini sasa tukija katika uhalisia, Simba angekuwa na kesi nzito tu endapo bodi ya ligi wangekuwa hawajaahirisha mchezo baada ya yeye kutoa malalamiko yake kwamba hawataweza kucheza kutokana na sababu zilizokuwa zimejitokeza. Hapo Simba ndo angekuwa na kesi nzito sana na kushinda ingekuwa ni vigumu sana. Lakini kwa mazingira ambapo Simba alienda kulalamika kwa mamlaka, kwenye chombo chenye mamlaka, bodi ya ligi, ambaye bodi ya uendeshaji wa ligi, kwamba yale kutokana na yaliyotokea, sasa mimi nadhani siko kwenye nafasi ya kucheza hii mechi. Sasa bodi ya ligi kwa kuzingatia kanuni na sheria na mamlaka waliopewa wakaiahirisha ile mechi officially. Kwa katika mazingira kama hayo huwezi ukamkuta Simba kwenye hatia kwa sababu yeye alilalamika aka officially na bodi ikakaa ikakutana ikajadili ikaona kwamba malalamiko yake yana hoja. Kwa hiyo Simba yeye hawezi akaathirika.
Sawa, shukrani sana bwana Mr.
Asante sana.
Ubaki salama.
Asante sana na nyie, kazi njema.
Sawa, tunamaliza hivyo. Tulikuwa tunazungumza na mwanasheria, lakini pia ameelezea kwa undani zaidi kesi ambayo inaendelea ya klabu ya soka ya Young Africa, ambapo wao wapo na shtaka lao la kusimamishwa kwa mchezo nambari 184 dabi ya Kariakoo dhidi ya wapinzani wao Simba Sports Club. Na tumeona taarifa ya CAS, mahakama ya usuluhisho la masuala ya kimichezo kuhusiana na kesi yao kurudishwa tena shirikisho la soka la Tanzania. Lakini kuambia kwamba endelea kufuatilia ndani ya PMTV, sisi tunakusogezea yote ya kimichezo ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo. Ulikuwa nami naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nilikuwa na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Endelea kubaki ndani ya PMTV. Shukrani sana.